Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema kipekee kuwa pamoja asubuhi ya leo. Namshukuru baba mchungaji kwa kutuombea na kutupa nafasi ya kusimama mbele ya watakatifu wa Bwana pamoja na kundi la wazee wa kanisa na kanisa nzima. Namshukuru Mungu pia kwa ajili yako uko mahali hapa. Mungu akubariki kwa sababu bila wewe singeweza kusimama mahali hapa. Mungu awabariki wote katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu wetu ni mwaminifu. Kwa dakika chache tuko mbele za Bwana. Twende mbele za Bwana ili tusikie neno lake, kwa sababu wote ni wenyeji, mnajua jina langu naitwa nani. Somo letu la leo kichwa chake nimeweka Mungu ukumbuka sadaka wa mtu mwenye moyo wa ukarimu. Haleluya. Mungu ukumbuka sadaka wa mtu mwenye wa moyo wa ukarimu. Mbele yetu tuna ibada ya mbegu. Wakati nilikuwa natafuta nifundishe nini, nilipata neema ya kuwa na somo hii, jinsi Roho Mtakatifu atatufundisha. Tunaendelea tu kukumbushana jambo iko mbele yetu, ili kila mtu ajisikie amani tunapoenda mbele za Bwana kwenye madhabahu yake na sadaka yetu ya mbegu. Amen. Basi twende mbele za Bwana. Wakati nilikuwa naandaa somo langu, nikajaribu kujiuliza sadaka ya mbegu ni nini, na mwenyewe nikajibu nikasema sadaka ya mbegu ni sadaka hii inapandwa madhabahuni kwa njia ya imani na maombi. Ni sadaka hii inapandwa madhabahuni kwa njia ya imani na maombi. Unaleta sadaka yako ukiamini, hauleti kwa mwanadamu, unaleta mbele za Bwana. Amen. Ni sadaka inayopandwa madhabahuni kwa imani na maombi. Unapojiandaa kwa ajili ya wiki ijao, unaombea hiyo sadaka, na ndani ya moyo wako unajua hii sadaka sileti kwa mwanadamu, sileti kwa baba mchungaji, sileti kwa wazee wa kanisa, lakini nina imani sadaka yangu napeleka kwenye madhabahu za Bwana, na maombi itaachiliwa na kuhani ya Bwana, na baraka za Mungu itakuwa juu yetu. Na pia nimeweza kuandika, tunapoleta sadaka tunahitaji kujua kila sadaka tunapoweka madhabahu ya Bwana ni mbegu. Kila sadaka, kila sadaka tunaotoa kwa moyo wa ukarimu, hiyo sadaka ni mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani kila sadaka, iwe fungu la kumi, iwe malimbuko, tunapoweka sadaka ya juma, tunapoweka sadaka ya shukrani, kila sadaka tunapoleta kwenye madhabahu ya Bwana tukiwa na moyo wa ukarimu ni mbegu. Amen. Haleluya. Utanielewa tu huko mbele. Nikajiuliza maswali. Mimi najua ninapoleta sadaka ni sadaka, lakini kwa nini ni mbegu? Nikaweza kujibu maswali yangu mwenyewe, nikasema kila sadaka ni mbegu kwa sababu inapokuwa mbegu haipotei. Haleluya. Sadaka inapokuwa mbegu haipotei. Sheria ya mbegu lazima ioze na kuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa nini sadaka yangu? Mimi najua na Hapo sasa leo mtumishi wa Mungu ananiambia kila sadaka ni mbegu. Aha, nikajibu maswali yangu mwenyewe nikasema inapokuwa mbegu haipotei. Mbegu haipotei. Kazi ya mbegu ni kuoza na kuzaa, ndo kazi ya mbegu, inazaa tena. Amina. Na pia nimeweza kusema na kwa Mungu hakuna sadaka ya kawaida, zote ni mbegu, na Mungu huangalia moyo unaotoa hiyo sadaka kama ni moyo wa ukarimu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna sadaka ya kawaida. Kwanza ile lugha tunakwanga tunaongea, nimeweka sadaka na sadaka kawaida. Kwa mbele za Bwana hakuna sadaka ya kawaida. Kila sadaka ni mbegu. Lakini ile mbegu ili ioze na kuota mbele za Bwana tunapoleta madhabahuni, Mungu anaangalia moyo ya mtu anayeleta hiyo sadaka, kama anatoa katika moyo wa ukarimu. Amen. Haleluya. Yaani Mungu angalii hela unaotoa, lakini Mungu anaangalia moyo, moyo inaotoa ndio hiyo inasababisha sadaka yako iwe mbegu, sadaka yako isipotee, sadaka yako ikumbukwe na Bwana. Ndio maana kule tumesema Mungu kumbuka sadaka wa mtu anaotoa kwa moyo wa ukarimu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tutakuja huko mbele, tumesikia hata baba mchungaji akatupa mfano wa ule mwanamke, tutaziona pia jinsi aliyotoa. Mungu anaangalia moyo, aangalii nani anatoa, kiasi gani unatoa, nani amewahi kutoa, lakini anaangalia moyo inaotoa. Hiyo moyo iko sahihi. Tutaenda kusoma kitabu cha Wakorintho wa pili 9:6 hadi 12, lakini nitaomba msomaji wangu utakuwa naenda taratibu ili unipe nafasi nijaribu kuongea vitu viwili vitatu, alafu kwa sababu mambo ni mengi sitaweza, lakini angalau tutembee kwenye mstari hii. Wakorintho wa pili 9:6. Unaanza na 6, tunakamata break, tunafafanua kidogo, alafu tunaendelea kidogo kidogo.
Amen. Waraka Paulo mtume wa pili.
Sauti sio nzuri mtumishi.
Amen. Wakorintho wa pili sura ya
9 mstari wa 6 hadi 12, lakini tunaenda taratibu taratibu.
9 Amen.
Ili angalau tupate hata kitu kwa neema ya Mungu.
Amen. Neno la Bwana linasema, lakini sema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
Amen. Haleluya. Neno la Bwana inasema jinsi mtumishi wa Mungu anasema, lakini nasema neno hii, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Yaani hapa Mtume Paulo alikuwa anaweza tu kutueleza katika utoaji wetu, kwa kutoa kwa wingi au kwa kutoa kwa haba, kwa uhaba, Mungu atatubariki wote. Haleluya. Kwa sababu wamesema atoae haba atavuna. Inamaanisha umetoa. Haleluya. Umetoa, si hatujatoa.
Yes.
Umetoa. Umetoa haba na utavuna haba. Na atoae kwa ukarimu na yeye atavuna kwa ukarimu. Lakini wote, Mtume Paulo hapa alitaka kulinganisha katika hii utoaji, Anaonesha wote tumetoa, anayetoa haba na anayetoa kwa moyo wa ukarimu, wote wametoa, sio kwa wingi vile nilisema, lakini wote tutabarikiwa kulingana na utoaji yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wote tumetoa, aliotoa haba na aliotoa kwa moyo wa ukarimu, wote tumetoa na wote tutabarikiwa, kwa sababu amesema atavuna haba na atavuna
Ukarimu.
ukarimu. Wote tutavuna. Naeleweka lakini?
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Naeleweka?
Amen.
Inamaanisha wote tutavuna, lakini kila mtu atavuna jinsi amefanya nini, ametoa.
Ametoa.
Sasa Mtume Paulo alikuwa anataka kutuonesha katika kutoa si hasara. Tunapotoa hatupati hasara, kwa sababu wote wawili wamevuna. Amen.
Amen.
Amen kanisa. Wote wawili wamevuna. Lakini Mtume Paulo alitaka kueleza watu katika njia ya kutoa, wote tumetoa, mbali ni njia ya kuweka akiba. Wewe akiba yako umeweka kiasi gani? Umeweka uhaba au umeweka ukarimu? Amen. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na pia Mtume Paulo anapotueleza kwenye kifungo hii habari ya utoaji, anatuonesha katika utoaji hakuna hasara. Yaani zote tunaotoa huleta manufaa kwa ajili ya maisha yetu. Tunaweka akiba na inaleta manufaa kwenye maisha yetu. Lakini wewe umetoaje? Umetoa kwa moyo wa ukarimu au umetoa aba? Amen.
Amen.
Amen. Mimi nafikiri unanielewa.
Amen. Amen.
Umetoa.
Yes.
Umetoa. Inawezekana aliyotoa kwa moyo wa ukarimu. Sasa wacha nikueleze. Ndio ile Biblia inasema huyo mwanamke mjane alitoa kila kitu alikuwa nazo. Yaani alitoa kutoka ndani ya moyo wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Katika kutoaji wale wengine walitoa, lakini Yesu aliona ni haba.
Amen.
Huyu alitoa kidogo, ilionekana yeye akatoa kuzidi watu wote, lakini wao waliona wametoa. Nimesema utoaji inatoka ndani ya moyo. Tunapojiandaa kwa ajili ya ibada ya mbegu, kila mtu atatoa, kila mtu, hata kama utapanda ambaye mwenyewe unajua ndio kipato chako, lakini Mungu anataka aone moyo wako umeandaa vipi. Unapokuja kwenye madhabahu ya Bwana, unaamini Mungu kwenye kiasi gani? Mungu anataka aone moyo wako imejiandaa vipi. Inawezekana siku hiyo ndio ile ulikuwa nao ndio hii, lakini ukamwamini Mungu na sema, Mungu ninakuja kwenye madhabahu yako. Nimesema huko sadaka ya mbegu ni sadaka inapopandwa kwenye madhabahu kwa imani na maombi. Ukiandaa moyo wako na kumwamini Mungu katika machache ambayo unazo ndo naenda kupanda, Mungu ataangalia ile moyo wa ukarimu, ukakubali chochote ulikuwa nao kutoa, kuliko mimi ninazo ya kutosha, lakini nimetoa sio kwa moyo wa ukarimu. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Tuendelee. Naona vile mnaniangalia paka naogopa, watu tunaelewa kweli. Amina.
Amen.
Aya, tuendelee.
Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake.
Kila mtu afanye nini?
Atende kama alivyokusudia moyoni mwake.
Kila mtu atende. Yaani Mungu anadili na moyo katika utoaji. Mungu anadili na moyo, sio pesa, sio sadaka.
Mungu anataka moyo inayokuja kumletea hiyo sadaka, inaamini namletea Mungu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mtu atoe jinsi amefanya nini?
Alivyokusudia.
Amekusudia. Umemkusudia kumtolea Bwana kitu gani? Uliokusudia ndo hiyo. Muamini Mungu katika hiyo, Mungu atakuona. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatamani wewe umpe nafasi ile, umwamini.
Amen.
Hii sadaka simpelekei mwanadamu, nampelekea Mungu. Sasa ile imani unaoweka mbele za Bwana, jinsi umekusudia, yani kama ile unayotoa hiyo. Amen.
Amen.
Tuendelee.
Si kwa huzuni
Sio kwa huzuni,
wala si kwa lazima,
sio kwa huzuni wala
wala kwa lazima.
sio kwa huzuni wala kwa lazima. Usijilazimishe. Usifanye ile natoa tu kwa sababu James ameongea sana, nimechoka. Unatoa tu kwa sababu James amehamasisha sana ndo unatoa. Sio kwa huzuni. Na pia ambayo unacho, usione wewe unatoa kidogo kuliko wenzako. Ile unachotoa hiyo, lakini kwa moyo wa ukarimu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Sio kwa huzuni. Yaani ukiona watu wanaopita ukasema sasa mimi nina hii tu, nina hii tu, hiyo hii tu nayo. Muamini Mungu katika hiyo unacho. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Yaani ile mbegu yako izae.
Amen.
Mungu anayetaka umwamini, unaenda mbele yake kwenye madhabahu yake. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Sio kwa huzuni.
Amen.
Mtumishi wa Mungu amesema usikose kwenye ibada kwa ajili ya sadaka. Toa ambacho unacho. Amini unamtolea Bwana. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu mtoa mbegu ni Mungu.
Amen.
Tuendelee, tuendelee.
Maana Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu.
Soma, soma. Tu uko ngapi?
7.
7,
Maana Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu.
Maana Mungu anapenda mtu ambaye anatoa kwa moyo wa nini?
Ukunjufu.
Mkunjufu. Haleluya.
Amen.
Naeleweka lakini kama naeleweka, Jumapili utakuja, utawahi kwenye ibada ili utoe mbegu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua madhabahu, unakuja kwenye madhabahu ya Bwana, unatamani, unakuja kumshukuru Mungu kwa kile aliyokupatia, na hiyo mbegu itazaa. Mungu anapenda yule anayetoa kwa moyo mkunjufu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Andaa moyo wako wiki hii, kaa mbele za Bwana. Andaa moyo wako tutakapokuja kutoa sadaka, usimwangalie mtu, usiangalie. Mimi nafikiri hata ule mjane wakati walikuwa anatoa sadaka alijiona hana, lakini alishangaa sadaka yake ilionekana kubwa kuliko watu wengine, kwa sababu moyo wake ilikuwa tayari. Alijua Mungu nakuja jinsi nilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Twende kwenye 8.
Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi.
Na Mungu
Aweza kuwajaza
anaweza kutujaza
kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote,
kila neema kwa wingi, ili sisi tuwe na riziki ya kila namna siku zote,
mpate kuzidi sana
Tupate kuzidi sana
katika kila tendo jema.
katika kila tendo njema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Umeona vile tunaendelea? Yaani ili baraka zako iongezeke, ili maisha hii ya kuongezeka. Tumeona Mungu anaangalia moyo wako jinsi unamwamini. Ukimwamini katika kile unacho, katika kumwamini unakuja kwenye madhabahu za Bwana, Mungu atatuongezea, Mungu atatujazia kwa kila neema. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tulionekana tuistahili, tulionekana tuna uchumi mzuri, tulionekana hatuna kitu, lakini moyo wako ya ukarimu ukafungua milango ya baraka kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sasa Mungu anasema atakapokujazia hiyo na kuongezea hiyo, ili kukusababishia yeye uendelee kutenda tendo njema.
Amen.
Amina.
Amen.
Haleluya. Moyo wako ndo nakupa nafasi ya kufungulia milango ya baraka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ili ukiona Mungu anapokuongezea, ukisikia kwenye kikundi ya wamama wanatoa michango, utatoa kwa sababu unajua anayeniongezea ni Mungu.
Amen.
Amina.
Amen.
Utaelewa kumbe nikitoa kwa moyo wa ukarimu nitavuna ukarimu. Amen. Endelea, endelea, endelea.
Kama ilivyoandikwa, ametapanya, amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda
Na yeye apee mbegu mwenye kupanda
na mkate uwe chakula,
na mkate uwe chakula.
atawapa mbegu za kupanda
Atawapa mbegu za kupanda
na kuzizidisha,
na kuzidisha,
naye atayaongeza mazao ya haki yenu.
naye atatuongezea mazao ya haki yake. Yaani hapo ndo tuende sehemu yenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa. Mimi naamini unanielewa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Neno la Bwana inasema kwenye hii mstari wa 10 inasema, na yeye apeaye mbegu mwenye kupanda, anayetupa mbegu ni Mungu. Haleluya. Yaani mbegu tutakaoleta Jumapili, anayetupa hiyo mbegu ni Mungu. Amina. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na pia akasema nini?
Amen.
Akasema kwenye hiyo nini? Akasema na yeye ampee mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula. Mungu anapokubariki, nimesema kila sadaka ni mbegu. Amen.
Yes.
Mungu anapokubariki wewe, tukiwachana siku ya leo, chochote itakaopita kwenye mikono wako, yaani Mungu anakupa, kama utapata 10,000, ndani ya 10,000 pale kuna mbegu na kuna mkate kama chakula. Amen.
Amen.
Naeleweka lakini kanisa?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Chochote utakaopata inayopita kwenye mkono wako, kwa sababu amesema yeye ampae mbegu anampa mbegu pamoja na mkate kama chakula. Sasa tatizo inakuja kwetu, tunapewa mkate na tunapewa mbegu, lakini sisi wana wa Mungu tumekuwa wakulaji ya mbegu. Ndio tatizo inakuja hapo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna mtu atasema Mungu amuoni. Sisi wote Mungu anatuona kulingana na kadri ya uwezo wake. Amen.
Amen.
Kuna mwingine labda James kwa wiki Mungu anamuona kwa 100,000. Saa zingine mimi Mungu ananiona kwa 20,000. Haleluya.
Amen.
Lakini katika hiyo Mungu anahakikisha kuna mbegu na kuna mkate.
Amen.
Naeleweka? Lakini kila hela tunaoshika kwenye mikono yetu, Mungu anahakikisha kuna mbegu na kuna mkate.
Amen.
Ndio maana tumeambiwa tutoe sehemu ya 10 katika kila kipato inayopita kwenye mikono yetu. Lakini sisi wana wa Mungu Tumekuwa wakulaji ya mbegu pamoja na mkate. Haleluya.
Amen.
Sasa ukila mbegu, mbegu itazaa nini? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nafikiri unanielewa.
Amen. Amen.
Mungu, sasa umeona pale nimesema kila mtu kuna kitu anapata. Na wewe utapanda kwa Mungu jinsi Mungu amesema, sio kwa uzuri. Sio kama James amepata 100,000, mimi siwezi kulinganisha naye. Mimi kama nimepata 20, mbegu yangu iko hapo, fungu la 10 iko hapo, sadaka iko hapo. Nihakikishe ndani ya 20,000 nitoe sehemu ya Mungu, nitoe mbegu. Yaani tunapopata hiyo tunarudisha tena, tunaweka akiba. Ndio maana Mtume Paulo amesema apandaye haba hatavuna haba. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa ukila mbegu pamoja na mkate unamaliza akiba yako wewe mwenyewe. Yaani wewe unakula pamoja na akiba. Ndio maana kila sadaka ni mbegu. Ukiweka sadaka ya juma ni mbegu, ni akiba yako. Sasa ukielewa vitu kama hiyo, hata sadaka yako ya juma usiwe pale Mungu anaokuwezesha, jaribu kuweka sawa. Mnenaji wa wiki aliyopita akatwambia muombe Mungu akuguse kwenye kipato chako. Inawezekana wewe sadaka yako kila siku unaweka 1,000. Mwambie Mungu akuguse ili angalau pia uweze kutamani kuweka zaidi ya 1,000. Kumbe unapoweka zaidi unaongeza tu akiba yako. Haleluya. Haleluya. Yaani wakati ya kuhitaji Mungu atakupa ile ambayo ulikuwa unawekeza.
Amen.
Unapoweka fungu la 10 unaweka mbegu. Unapoweka sadaka ya kawaida unaweka mbegu. Unapoweka sadaka ya shukurani bado ni mbegu. Zote ni yako. Ni kama sisi wanawake tunapocheza michezo. Unapocheza michezo ukiwa na vichwa vitano, si wewe ndo utavuna kuliko wenzako wote? Kwani unapoteza? Si unaweka akiba? Sasa kwa Mungu ni zaidi, kwa sababu ile mbegu inakulinda hata afya yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Urudie ile 10 tuvuke.
Amen.
Na yeye apeaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzidisha, naye atayaongeza mazao ya haki. Yaani yeye atatuongezea mazao tena, ili tupande tena zaidi, kwa sababu ni haki yetu. Tunapoweka akiba tutazidi kuongezeka katika maisha yetu na mafanikio yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtumishi, shuka shuka.
Mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote.
Mpande kuwa nini?
Ukarimu wote umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yenu.
Upatiwao Mungu shukurani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunasoma hapa, ndio maana nimekwambia hivi, yani kila sadaka, si tunaona hapa, kila sadaka ni mbegu. Mungu anasema hivi, mkitajirishwa, yani wakati wewe utakuwa mwaminifu, unakula mkate, unawekeza mbegu katika kuweka hizi sadaka tunaoweka kwenye michango mbalimbali, hata jamii wanaotuzunguka kuona maskini, bado unawekeza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya kanisa. Yaani kila sadaka tunaoweka, unaenda kuona watoto yatima, unaona wajane, unasaidia watu wasiojiweza. Hizo sadaka zote Mungu anakuwekea, yani unaweka mbegu yako, ambaye hiyo mbegu baadaye Itafanya wewe ukiwe tajiri. Lakini Mungu anasema ukitajirishwa katika vitu vyote mpate kuwa na ukarimu wote, umpatie Mungu shukrani kwa kazi yako. Yeye ndo amekupa hiyo mbegu, wewe ndo unaweka hiyo mbegu, lakini Mungu anakuhakikishia katika kuwa mwaminifu kwa kupanda mbegu kwa moyo wako wa ukarimu, yani moyo wa ukarimu, kumthamini Mungu. Haleluya, haleluya. Yani nataka nikwambie Mungu anadili na moyo wako. Unapomthamini Mungu katika chochote unayepata, katika, unajua kuna watu wengine wanafanya kazi lakini hawaweki fungu la 10, lakini wafanye kazi. Sasa hakuna haja mchungaji kulazimisha uweke fungu la 10, hakuna haja. Kuna watu wengine akiwa na shida anakuja, lakini Mungu akimtendea hana shukrani. Lakini hapa tumesikia Mungu anasemaje? Akasema mkitajirishwa kwa vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpendo, wacha nikwambie, Mungu anapenda sadaka yetu na Mungu anathamini sadaka yetu. Anajua tunapoweka tunawekeza ili tufanye tupande kwenye viwango vingine. Na yeye Mungu anasema tunapotajirika kwa vitu vyote. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sadaka inakufungulia milango ya maisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mambo mengi habari ya sadaka, lakini muda haitatosha. Tungesoma kwenye Biblia uone kazi sadaka inafanya. Yaani tunapotoa sadaka, Mungu ataenda na hizi vitu zetu wapi? Lakini Mungu anaona moyo, anaona unamthamini. Haleluya, haleluya.
Amen.
Unajua ni sawa na mtu ambaye alikuwa anateseka ukampa kazi, alafu mkikutana naye asubuhi, boss, boss, za asubuhi boss, za asubuhi boss, lakini hujawahi kurudi kwake hata kumshukuru, boss, nakushukuru kwa kunipa connection nimepata. Yaani kama mwanadamu ukikaa itakuumiza, kwa Mungu inakuwaje? Ulikuwa unakuja kuomba, unalilia kazi, Mungu kakupa kazi, lakini hujawahi kurudi kwenye madhabahu ya Bwana umwambie Bwana nakushukuru na sadaka ya shukrani. Hiyo sio nzuri. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Basi kitu nilitamani kuongea asubuhi ya leo, nikasema mambo ni mingi, lakini katika machache ile tumeendelea kusoma, kikubwa Mungu anataka moyo wa ukarimu, na amesema akikubariki kwa vitu vyote, rudi uombe, utoe sadaka shukurani. Soma kwenye 11 hapo. Amesema hivi, akikubariki, akikutajirisha na kukubariki na vitu vyote, umpatiaye Mungu shukrani kwa kazi yetu. Tunahitaji kumshukuru Mungu. Hata unapopewa promotion kazini, unahitaji kurudi kwenye madhabahu kumshukuru Mungu na sadaka ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtumishi, soma kifungo hii ndo tumalizie. Nimesema mambo ni mengi. Watu waliotoa sadaka kwenye Biblia nilichagua wengi, lakini kinaenda Mwanzo 4:1-7. Tutaruka tu, hatutasoma yote ile niweze kueleza kitu gani. Nafikiri utaruka kwenye 7 huko ndo tusome. Mwanzo 4.
Amen. Kama ukitenda vyema hutopata kibali? Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni.
Ona, anzia 5 nafikiri. Nenda kwenye anza 3, anza 3.
Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana.
Ndio.
Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama.
Ndio.
Bwana Akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake.
Mm. Mm. Mm.
Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana.
Mm.
Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu?
Mm. Mm-hmm.
Na kwa nini uso wako umekunjamana?
Mm.
Kama ukitenda vyema hutapata kibali?
Mm. Mm.
Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde.
Mm. Amen. Haleluya. Hawa watu wawili walitoa sadaka kwenye madhabahu ya Bwana.
Amen.
Watakuwa watu wa kwanza waliotoa sadaka. Nimesema mtoa mbegu ni Mungu. Hata ardhi aliyolima hiyo nini ni ardhi Mungu ndo aliumba katika uumbaji.
Yes.
Akaanza kutengeneza, akaanza kulima. Aliyekuwa anafuga Abili, hata wanyama Mungu ndo aliwaumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesema kila mbegu, mtoa mbegu ni Mungu, lakini Mungu anataka tu moyo wa shukurani.
Yes.
Katika hao wawili, si ati kwa sababu Abili alikuja kutoa wanyama, lakini ukisoma wanasema alichagua wazaliwa wa kwanza wazuri. Haleluya. Mungu aliangalia moyo ya Abili jinsi ilikuwa ndani na moyo ya kaka yake.
Amen.
Kitu ilikuwa shida ni moyo. Haleluya. Mungu anaangalia moyo.
Amen.
Wote walitoa mazao yao. Hii ni malimbuko, lakini moyo iliyotoa ilikuwaje?
Yes.
Basi mchana leo, wapendwa wenzangu, kwa machache tuliojifunza, nafikiri umenielewa. Mungu anataka mioyo yetu. Andaa moyo wako, usimlinganishe na mtu yoyote. Wewe jua unapokuja tarehe 2 ujeje kumtolea mwanadamu, unakuja kumtolea Mungu, na unakuja kumshukuru Mungu kwa ajili ya sadaka ya shukurani. Mwamini Mungu na Mungu atakuinua, atakubariki zaidi katika jina la Yesu. Amen.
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 Basi mbarikiwe na Bwana.
Amen. Amen.
Tusimame kwa ajili ya maombi. Basi nitaomba.